E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari the Boss Lady. Bwana, kuna comment hapa ya hii, by the way, ulikuwa ni ujumbe wa mtu ambao ni shabiki huyu ambaye aliweza kumpatia mwanadada Hamisa Mobetto kipindi anamzaa Dylan. Ni comment ya mtu hapa, ilikuwa ni ujumbe wa mtu by the way, si comment, ni ujumbe wa mtu aliweza kuandika kwenda kwa Hamisa Mobetto, ambao ujumbe ulikuwa unasema kwamba mama kumweka mtoto wake katika situation ambayo atakuwa anazungumziwa sana kwenye media sio nzuri kabisa. Inabidi afanye juu chini ili aweze kutoka midomoni mwa watu wa media huyu mtoto. Manake anamwambia Hamisa Mobetto kwamba mama kumweka mtoto kwenye situation ambayo atakuwa anazungumziwa sana kwenye media sio nzuri. So Hamisa Mobetto inabidi afanye juu chini ili aweze kumtoa huyu mtoto katika midomo za watu wa media. Anasema ameshapata ile target ambayo alikuwa akitamani kuipata, kwamba apate star lakini pia money, yani pesa. So anasema inabidi afanye juu chini ili huyo mtoto aweze kutoka clean katika issue ya media. Unaona bwana. So huyu ni shabiki, sijui ni nani by the way, aliweza tu kuandika hivyo kwamba Hamisa Mobetto kashapata ile target ambayo alikuwa ni tamani, kwamba kupata fame, yani ustar pamoja na pesa. So haina haja ya mtoto wake kumtengenezea mazingira ya kuwa anazungumziwa kwenye media. So inabidi afanye juu chini ili aweze kumtoa mtoto akiwa clean kwenye midomo ya watu wa kwenye media. So lakini Team Zari wanasema kwamba hiyo kitu alidharau Hamisa Mobetto. Manake huo ushauri ambao aliweza kupewa na huyu shabiki, Hamisa aliudharau. Hamisa aliudharau, akaona hauna maana na nini, so akaacha akaendelea kumweka mtoto katika mazingira ya kuzungumziwa kwenye media mpaka leo. Madhara yake yamekuwa ni makubwa, mtoto anakataliwa mbele za media. So huyu hapa akaja Team Zari wakaja akasema kwamba hii ndo comment ambayo exactly nilikuwa nikimwambiaga kila siku Pugi, but wananionaga mimi ni hater. Anasema kwamba wacha huyu crazy mom aendelee kuenjoy fame. Unaona bwana, kwamba wacha sasa huyu mama kichaa aendelee kuenjoy ustar, kwa sababu alitaka kumweka mtoto wake katika mazingira ya kuzungumziwa kwenye media. Huyu akaja akasema kama kuna mtu ana uhakika huyo mtoto ni wa kwake basi ni Nasibu. Kwamba kama kuna mtu ana uhakika huyo mtoto ni wa kwake basi ni Nasibu. Akaweka emoji ya kucheka. Alitupia pale barabarani tukaenda kufanya DNA. Alitupia pale barabarani tukaenda kufanya DNA. Tukatolewa vipimo kwa baba na mama na mtoto, kila mtu vine. Na baada ya wiki mbili majibu yakatoka 100% ni mtoto wake. Baada ya muda kwamba baada ya muda na kuja kuendelea. Unaona bwana. So huyu hapa nadhani amenukuu maneno ya Hamisa Mobetto. Nilikuwa sijamuelewa. Nilikuwa sijamuelewa. So anasema kwamba kama kuna mtu ana uhakika huyu mtoto ni wa kwake, Hamisa alikuwa anasema sasa kwamba basi ni Nasibu. Ni Diamond Platnumz. Anasema alitupitia pale barabarani tukaenda kufanya DNA, tukatolewa vipimo kwa baba, mama na mtoto, kila mtu vinne. Na baada ya wiki mbili majibu yakatoka 100% ni mtoto wake. Baada ya muda huyu hapa shabiki anasema anakuja kuendelea. Unaona bwana. Yakaja akasema do, umenivunja mbavu. Nilikuwa sijakuelewa lakini baada ya kurudia nimekuelewa. Yakaja akasema du, una kumbukumbu. Huyu akaja akasema famasi ala nini? Huyu aliye comment anasema Chuchunge yuko radhi afe na kitanzi shingoni, lakini mwanae aendelee kujulikana ni mtoto wa Simba. Bora hata Nila ni wetu, wanamsema tu sijui ni mtoto wa Ivan, lakini Simba mwenyewe hajawahi kumkana hadharani kuwa Zari alimwambia Nila ni baba wa mtoto ni nani.
Na hata akiongelea watoto wake wakubwa anamtaja na Nillan, hataji Tiffah peke yake. Chuchunge ndo alikuwa chanzo cha kufanya Nillan akakosa mapenzi ya baba. Karoga toka yuko na mimba. Baba anachanganya mauchafu na nuksi zake anampelekea Zari. Anasema kwamba uchawi ukaisha, sasa yamemrudia mwanae. Walivyokuwa wanatangaza na Mange Kimambi wake eti Simba ana mtoto mmoja tu wa kiume, yule Nillan ni wa Ivan. Leo yote walioyafanya yamewarudia wao, ila ni kwa sababu ana roho ngumu, atauchuna tu, haji kusema kamwe mtoto ni wa nani. Mambo ni mazito sana haya jamani. Kila mtu anafunguka lake kuhusiana na Hamisa Mobetto, lakini yote na yote ataishaga tu haya maswala, au sio? Lakini kiukweli watakapokuja tena kina Tiffah atazungumziwa tena Hamisa, atakapokuja tena Nillan atazungumziwa Hamisa, atakapokuja NJ, yani itakuwa ni hivyo tu. Wakitoka hawa Hamisa atapumzika, akiingia tena mwingine Hamisa anapumzika, anaanza tena kuzungumziwa, akitoka tena huyu hivyo yani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba the fame of sleeping with a married rich man. Akaja akasema Zarina, what is this? Mwingine akaja akasema kwamba which money, fame without money. Akaja akasema pia kwamba Hamisa hata kuja kamwe kuongea ukweli kuhusiana na baba wa mtoto. Anasema misheni yake ilikuwa ni kupata mtoto na Diamond Platnumz kwa sababu ya ustar. So apate mtoto ambaye atakuwa baba ni Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz alimuita Be Dying for Fame. Hamisa alitaka Diamond Platnumz awe baba mtoto wake by force. So sasa hivi inabidi arelax na aendelee kuangalia jinsi ambavyo matukio kwamba jinsi ambavyo matukio atakuwa anapigwa nayo kila siku. Naona bwana Hamisa alishindwa kuelewa kwamba baada ya kupata ile target yake basi akae kimya, akataka kuendelea kupata matukio mbalimbali kutoka kwake kupitia mtoto. Kwamba bwana Hamisa Mobetto baada ya kumpata Dylan badala angenyamaza, yeye akaendelea kutaka kupata matukio kuzidi kuzungumziwa kupitia kutokana na Diamond kupitia Dylan. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.